Upendo wa kweli hauangalii mali bali huangalia moyo uliojaa nia njema.
Nia njema. Kwa kweli.
Kwa hiyo inabidi tuijadili hiyo nia njema ndo hipi sasa, na hadi tujue huo ndio upendo wa kweli.
Lakini kumbuka watazamaji wanapenda kuangalia mali.
Wanapenda kuangalia mali.
Mali. Yeah.
Kwa wewe kwa upande wako wewe unapenda kitu gani?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli naangalia mali tu.
Kwa kweli.
Yeah.
Na wewe sio pande zetu zile ambazo mali hela kwanza mbele.
Hela kwanza mbele, mengine yafuate.
Nyinyi hata hamchelewi nyinyi. Sio watu wazuri.
Hatuchelewi. Okay. Haya, twende nalo.
Kwangu mimi upendo. Napenda sana, napenda mimi hadi nipendwe.
Kwako upendo. Hadi upende. Mimi napenda pesa.
Kwa hii ni pointi ya kwangu mimi.
Mimi napenda pesa. Pointi yangu mimi napenda pesa. Kama wewe utazungumzia kupendwa, mimi napenda pesa kwanza.
Okay. Sawa.
Ndio niangalia habari ya upendo baadaye.
Ehe.
Upendo wa kweli huangalia mali, hauangalii mali, bali huangalia moyo uliojaa nia njema. Tunaenda nalo.
Kwa hiyo unajua upendo ukiwa unaangalia mali au unaangalia kitu kingine zaidi. Kuna mtu mwingine anampenda mtu kwa sababu ana shape. Lakini hivi vitu ni vitu vya kupita.
Yeah.
Yeah, ni vitu vya kupita kwa sababu leo unampenda ana shape, kesho amepata changamoto, amekonda. Kwa hiyo kwa maana hiyo upendo tayari umeshaisha.
Umeshafifia.
Lakini upendo ukiwa ni wa dhati inakuwa ni rahisi kwa sababu umempenda mtu kama alivyo.
Yeah.
Ukitanguliza mali mbele kuna kufilisika. Hauwezi kila siku ukawa vile vile.
Kwa kweli.
Kwa hiyo inatakiwa unaangalia upendo, umpende mtu vile alivyo, umpende akiwa kwenye hali zote.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unaangalia mali, mali zile zikipotea upendo umeisha. Ukiangalia shepu, shepu likipotea upendo umeisha.
Kabisa. Kabisa.
Unaangalia rangi, rangi ikipotea amefubaa, kwisha habari.
Kwisha habari.
Unampenda sijui ana fesi ya kuteleza nzuri nzuri, siku amepata viupele, upendo umeisha.
Upendo umeisha.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Upendo inabidi uangalie upendo ule wa dhati kabisa, kumpenda mtu vile alivyo. Yeah. Kwa mimi ndo naona upande wangu ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini mpendwa msikilizaji, niendelee kwa kukumbusha kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Wakati huo mnaendelea kututapia skrini zetu tukiwa live TikTok, na kwa wale ambao mtakuwa na television ya YouTube mkipata matangazo yakiwa yanaruka baada ya kipindi, basi endeleeni kutufuatilia YouTube kwa Blcent Media. Na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na usichoke kuendelea kutusapoti shabiki yetu.
Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi